La kwanza, Mungu alimpa mwanadamu bustani. Sema bustani. Kwa nini alimpa bustani? Ailime, atunze. Kwa hiyo mwanadamu au Afrika inatakiwa kuwa na watu wanaolima. Afrika sisi hatuna ndege, kwamba ndege zitatuingizia hela. Ni hivyo vitu vya ni danganya toto. Sisi wa Afrika tumepewa ardhi kulima. La kwanza Mungu alilompa mwanadamu ni nini? Ni bustani ya Eden, lima. Ukupewa gereji wewe, hayo ni yako. Ukupewa kukaa ofisini uhesabu hela, hayo ni yako. La kwanza ulipewa shamba. Ndio maana mimi nasisitiza lazima uwe na nini? Uwe na shamba. Uwe unalima, uwe haulimi, lazima uwe na shamba. Afrika imeacha kulima, imevamia vitu vingine. Ndio maana leo tuna watu wenye degree, watu wana PhD, hawawezi kufanya chochote. Wako tu wanakuambia mimi nimesoma na PhD. PhD yako hiyo ungepambanua namna gani uingie shambani? Una akili wewe, si ndio? Uingie online, ufungue kampuni, uwasiliane na wazungu huko, utuletee dawa, utuletee mbegu, utueleze namna gani tutaweza kulima kisasa. Lakini PhD yako unakaa nayo chumbani unalia, unailaumu serikali. Nisikilize, ukiona changamoto katika maisha, itumie changamoto hiyo kupata majibu badala ya kulaumu. Hii dunia haujaletwa ulaumu watu. Hii dunia umeletwa kutatua changamoto zinazokukabili. Hakuna mtu atafanikiwa kwa kulaumu serikali. Hakuna mtu atafanikiwa kwa kumlaumu mkuu wa mkoa. Hakuna mtu atafanikiwa kwa kumlaumu waziri. Utamlaumu unavyoweza, lakini kama hautaamka na kutumia akili yako kupambana na kupambanua na kuchambua na kuchekecha akili yako, namna gani utazitafuta fursa ili hizo fursa zikuletee matokeo ya maisha yako, utabakia hapo hapo. Na Mungu akusaidie uamke kuanzia leo.
Amen.
IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.